Vizuri. Sasa mimi naendelea kupiga kelele, japokuwa sikupata taarifa yoyote kwamba natakiwa kuna kesi imefunguliwa. Kwa jana watoto wakati wanarudi ndio wakawa wananiambia jina lako limetajwa kule. Kwa hiyo mimi sijuti kuposti kitu chema kitakachoweza kujenga jamii. Tunarusha vitu kama hivyo ili viweze kuiboresha serikali, sio iweze kuangusha, kuboresha. Yaani vile vitu ambavyo wanafanya vibaya lazima tuvipigie kelele ili angalau serikali ijirekebishe, iache yale mabaya na ianze kuishi ama kutuchukulia kama binadamu. Kutufungulia kesi hivi tulivyo, kama alivyosema Sifa, ni kutuona nyani tu, kwa sababu hakuna kitu kilichoimbwa cha uongo. Kaimba kuhusu mtoto, mtoto ni wa kwangu mimi, hayupo leo hii, amefariki, hayupo, ameuawa. Sasa kupiga kelele, anafunguliwa kesi, mme wangu hapa anafunguliwa kesi ya kwanza, ya pili, polisi, usumbufu toka wiki moja. Yaani msiba tumekaa wiki hii moja, walikuwa na haraka gani ya kuja kuanza kumuita aende polisi wiki moja msibani? Kwa hiyo tumekwenda na kelele hizo. Sisi ni watu ambao tumejeruhiwa sana. Kwa hiyo lazima tupige kelele ili watu wengine pia wasiumie. Asante.
Mimi nishukuru vyombo vyote vya habari ambavyo vyombo vyote vya media vyote ambavyo vimetumika, online TV zote zilizotumika, watu binafsi waliopiga kelele, wote mliopaza sauti zenu, na Askofu Mwamakula na wengineo wote na wengineo wote, tunawashukuru sana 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 kwa sauti yenu, kwa sababu tunajua kama zisingekuwa sauti za watu basi mpaka leo wangekuwa wako mahabusu, kusingekuwa na hatua yoyote. Niwashukuru sana sana.
Nimalizie pale katikati, nadhani na mimi sikushukuru vyombo vya watu mbalimbali waliopaza sauti, walio ndani na nje ya nchi. Chadema in Blood kwa sehemu kubwa, kina Twaha Mwaipaya, Jamii Forum, Busokelo TV, Mbeya Online TV na wengine wote ambao kwa sehemu kubwa mimi nilijua hawajui umaana wa jema lolote linalofanya duniani kwa ajili ya watu mbalimbali. Nawashukuru sana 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 sana, lakini kwa kuwa tutapata nafasi nyingine ya kuongea muda mwingine kwa undani zaidi.
Ni kipindi kirefu ambacho tumekipitia, na hasa kwa wenzetu wote waliokuwa kituo cha polisi kwa ndani ya siku 6. Tangu wamekamatwa tarehe 13 mpaka jana walipoweza ni kuletwa mahakamani. Ni mapito katika safari ya maisha. Siku zote jambo lolote likikukuta, cha kwanza lazima ukubaliane kwanza, kwa sababu huna namna nyingine ya kuweza kulifanya zaidi ya kubaliana kwanza na hiyo hali. Ni kweli mlipata tabu kwenye kupata dhamana polisi, lakini hata sisi wakati tumeweza ni kufika eneo siku ya Jumatatu polisi, tulipata changamoto kama ambavyo wengine mlikuwa mnazipata za uwezekano wa kuonana na wateja wetu pia ulikuwa mgumu sana. Lakini baada ya mazungumzo ya muda mrefu na mkuu wa kituo aliweza kuturuhusu pia kuweza kuonana na wateja wetu, na baada ya kuonana nao tulipewa dakika 3 tu ya kuzungumza nao, na kwa sababu tulikuwa tumeshamwambia kwamba kuna document tunataka tuweze kuzifaili mahakamani, na lengo lilikuwa ni kwamba waweze ni kuletwa, ingawa tayari jitihada za kufaili nyaraka hizo zilikuwa zimeshafanyika na wakili Senior Mwakilima, lakini vile vile sisi tulitaka tuweze kupata consent ya wateja wetu. Lakini nashukuru kwamba hata kabla nyaraka hizo hazijafanyiwa kazi, jana wameweza ni kuletwa mahakamani na masharti ya dhamana yalikuwa yako wazi kwa kosa waliokuwa wameshtakiwa, na kosa waliokuwa wanazungumzia polisi ilikuwa ni suala la uchochezi. Wameimba wimbo wenye uchochezi ndani yake, lakini hata mashtaka iliyokuja sio ile ya uchochezi tena. Imekuja hati ya kwamba wamepublish taarifa za uongo.
Na ukisikiliza ule wimbo kuna kipengele tu wamekiimba kwamba mtoto mdogo anang'olewa meno na maskari kwa sababu wao wanajua kwa kuwa wanatuona ni manyani tu. Ndio hicho kipengele, mstari huo pekee ndio ambao umeonekana ni mbaya katika ule wimbo mzima. Kwa hiyo hiyo ndio hati ya mashtaka, na tunashukuru kwa kuwa masharti ya dhamana yalikuwa wazi na yalikuwa mepesi, sio magumu kwa kiwango hicho, ila tu kwa jana tulishindwa kutekeleza kwa sababu ya muda. Jana tulishindwa kutekeleza kwa sababu muda ulikuwa umeisha, na kama mnavyojua mfumo wa serikali kwamba una muda wa kufanya kazi. Lakini tunashukuru mahakama waliweza ni kutupa remove order jana ile ile kwamba leo waletwe, na tunashukuru kwa asubuhi hii wameweza ni kudhaminiwa na wadhamini wawili ambao ilikuwa mmoja mmoja kwa kila mmoja. Kwa hiyo tumeambiwa tutarudi tena tarehe 3, kwa kuwa jana walisema upelelezi hujakamilika. Kwa hiyo tutarudi tarehe 3 kwa ajili ya kuendelea na shughuli ya kesi. Kwa hiyo mzidi tu kuombeana nyinyi kwa nyinyi, ni kipindi chochote kwamba yoyote anaweza akawa matatani. Lakini pia wameshtakiwa watatu. Alishtakiwa Sifa, ameshtakiwa Salome Mwampeta na Ezekia. Lakini jana walio ni kuwepo alikuwepo ni Sifa na Ezekia. Salome hakuletwa kwa sababu hakuwa sehemu ya nani mikononi mwa maaskari. Lakini tambueni kwamba walioshtakiwa ni wangapi? Ni watatu. Sawa. Kwa hiyo muda na saa yoyote kwamba hata Salome atakuwa ni kuripoti labda ni kituo cha polisi kulingana na amri ambayo itakuwa imetolewa. Lakini mkiitwa wala msipaniki, na huyo Salome akiitwa wala asipaniki, aende akaripoti, awasikilize nini anachoitiwa, kwa sababu mpaka muda huu yeye hajui kama ni sehemu ya washtakiwa. Sawa. Kwa hiyo basi akiitika tu, akiitwa waende tu angalau ni wawili, wamsindikize, wakasikilize. Usikatae wito. Ukikataa wito maana yake unaonekana wewe tayari ni muovu. Na hiyo tarehe 3 basi ikiwezekana wanaweza kumleta pia hawa wote ni kwenye kesi hiyo. Sawa jamani. Mengine yote tuweze tukazungumza kwa kuwa kesi iko mahakamani. Sawa.
Asante sana.
Hiyo ndo ni kwa kifupi swala zima la nani. Asanteni sana. Haya. Na kwenye kesi hii wahalifu tu kwamba tulikuwepo ni mawakili watatu. Alikuwepo wakili Jebra Kambole toka Dar es Salaam, alikuwepo Philip Mwakilima, yeye ni wakili wa hapa hapa, na nilikuwepo mimi Nixon William Kiliwa, ndo ambao tutasimamia kesi hii mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana. Haya.
Asante, nakushukuru sana sana.
Haya.
Mimi nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa niaba ya wenzako watatu, wawili ambao wapo, Mwakilima na Kambole, kwa moyo wenu mmenifanya nijione kwamba kumbe ni mwanadamu. Wakati wote nimekuwa nikilia kwa ajili ya watu wengine, inaonekana ni nyani anajipendekeza kwa watu, lakini sasa nimeona watu wakijitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wao. Nimeona pengine ni mwanadamu. Sitaki kuongea mengi sana kuchambua ile eneo, lakini kushukuru sana wewe kwa niaba ya wenzako wawili, Mwakilima pamoja na Kambole, kwa moyo mlioonyesha kwenye tukio hili na kwa wakati huu. Nawashukuru sana kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya watu wote hapa. Na kabla hujaondoka, nikwambie kwamba tunacholilia hapa, kinachotuliza machozi, sio mateso ya hawa kukaa gerezani ama mahabusu kwa mateso yale na kwa namna ile waliokaa. Tunakaa kwa sababu nyuma yake na hasira na huzuni na uchungu wa hawa Unatokana na kuuawa kwa mtoto asiye na hatia kwa sababu kama hizi, kitu ambacho wakati mwingine tunasema kwa nini wasingetuweka magerezani kama hii, kama ilikuwa njia ya kutatua mambo, lakini wakaona kutosha kwa nafasi zao ni kuua yule mtoto. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho
Mchungaji, kesi ya mauaji pia ambao ninaisimamia kule, ndio na maana wamenitumia message hapa.
ndio basi haina shida sana, ndio,
Basi mimi niwashukuru sana, lakini tuendelee tu ni kuombeana na muendelee ni kuombea ni mawakili wenu.
asante sana.
Asante.
Kwa hiyo watu wa Mungu, kinachotuliza hapa si mateso, si kukonda, si kudhoofika, si jaribio la mauaji ambalo bila shaka wote mnaliona kwenye sura zao kwamba maeneo waliokuwa wamewekwa na kile kilichokuwa kinapelekea pengine tusikutane nao, kwa sura hizo naona ni jaribio la kuwaua kwa njia ya mateso. Kinachotuliza si kunusurika kwao na hali hii wanayoonekana nayo. Kinachotuliza ni kwa nini hata wakati wa kuua kwa mtoto wasingetumia hata njia hii ya kutuweka magerezani, wakafanya hesabu ya kuua. Kuona sura kama hizi zinazokuwa zimeelekea kwenye mauti inaleta hisia mpya kabisa ya mtoto wangu ambaye hatuko naye sasa. Niseme yote katika yote tuliandikiwa, yote katika yote haya yaliandikwa, lakini yale mema tunayoyafanya yaliyopelekea tuingie kwenye mateso na maumivu haya, hatuna jinsi ya kuyaacha. Ule ndo ubinadamu, yale ndo maisha, lile ndo neno la Mungu, ule ndo ucha Mungu. Akina Yohana walikatwa vichwa kwa sababu ya kuwatetea Filipo ambaye Herode alichukua mke wake. Nathan alimtetea Uria kwamba kwa nini Daudi amemwoa mke wake. Elia aliingia kwenye hatari ya kutaka kuchinjwa na Yezebeli kwa sababu alimtetea Naboth aliyeuawa na Ahabu ili atamalaki. Halikadhalika watoto wangu Sifa, kwa sababu huyu mwingine hata si kazi yake, huyu mwingine si BASATA kwamba atajua wimbo upi unatakiwa na serikali. Huyu mwingine ameingia tu kwa kitu ambacho hakijulikani, lakini Sifa pengine ndo waseme hilo ni kosa, kaingia kwenye tatizo kwa sababu sasa wamechukua kimoja tu kwamba alisema mtoto ni uongo, yule mtoto wa Ngorongoro hajapigwa na bunduki mdomoni akatoka meno. Huo ndo uongo ambao wanamtuhumu nao, lakini ile video iko wazi, maneno ya watu wa Ngorongoro yako wazi. Hii ni tafsiri ya kwamba kutetea mtu anayekuwa ameumia siku zote kimekuwa ni kitu cha hatari, lakini kwa wengine sisi huo ndio utumishi kwa Mungu,
Kweli.
Amen.
kwa wengine sisi huo ndio utakatifu, kwa wengine sisi hiyo ndio Injili.
Amen.
Ndio.
Tukiishi tutaishi kwa Mungu, tukifa tutakufa kwa Mungu.
Amen.
Hivyo tukiishi ama tukifa tu mali ya Mungu. Kimoja tu ambacho wafahamu ni maisha haya, ni maneno haya, tutaishi hivi mpaka mwisho wa maisha haya, na tujulikane hivyo na tufahamike hivyo.
Amen.
Acha tutakuja kuongea kwa mapana zaidi, na pengine tu kidogo, watoto wangu zungumzeni walau kwa dakika moja moja.
Amen.
Ndio.
Amen. Amen. Mimi kwanza kwa yote, mi naitwa Sifa Bonaventure Bujune. Kwanza namshukuru Mungu kwa wote ambao wameweza kupiga kelele, kupaza sauti, mawakili, kwa sababu walikuja pale Central, sikuwapa ushirikiano kweli. Walikuja wakapigana kwa muda mrefu wakitaka tuonane, ingawa nasikia kwamba ilikuwa ngumu. Hata nilivyoonana nao sikuwapa ushirikiano sana, lakini nawashukuru sana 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 kwa namna ambavyo wameweza kupigana, wameweza wote, yani nawashukuru wote, namshukuru baba na nawashukuru wote ambao wameweza kupaza sauti, kwa sababu nilikuwa ndani siwezi kujua nani alipaza sauti nani na nani, lakini nawashukuru wote kwa majina yao na kwa heshima zao, nawashukuru sana. Lakini pia sijuti kwa huo wimbo ulionipeleka ndani.
Amen. Amen.
Sijuti kusema kwamba Ngorongoro kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari.
Amen.
Sijuti kusema kwamba Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu, na kwenye mitandao tunachukua taarifa nyingi.
Ndio.
Unaweza ukachukua taarifa ya kazi mtandaoni na ukatafuta kazi ukapata kweli. Kwa hiyo habari ya kwamba nimeona taarifa mtandaoni Ngorongoro ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, pamoja na kwamba sijafika kumwona nani aliyehamishwa, lakini kwamba naziona taarifa mtandaoni na sio mtandao mmoja wanaozirusha. Kwa hiyo sio ni ajabu kupiga kelele kwamba hawa ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, sio haki. Mdogo wangu Wokovu ameuawa, na baada ya kuuawa sijaona hatua za wazi zilizochukuliwa. Zaidi ya yote baba yake amepewa kesi. Sijuti, yani sijuti, hakuna kitu ambacho nakijutia katika ule wimbo, pamoja na yote yanayoendelea na yote ambayo yanaweza kaendelea kutokea hapa.
Amen. Amen.
Kwa ufupi niishie tu hapo, nadhani nitaendelea kuongea sawa na nafasi itakavyozidi kupatikana, kwa sababu pia kichwa kama kinanigonga fulani kwa sababu ya mazingira tuliyokuwepo, lakini nami ni Bwana ataendelea kuniganga.
Amen.
Asante sana.
Producer Hezekia.
Basi na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya yaliyoendelea, na zaidi ni washukuru sana wazazi, ni washukuru pia mawakili pamoja na watumishi wote tuliopo pamoja hapa na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu si jambo geni kwamba sisi ndo wa kwanza kufanyiwa mambo kama hayo, yalishafanyika kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapita kwenye njia ambayo wengine walipita.
Ni kweli baba.
Kwa hiyo si swala la kujilaumu na kujuta kwamba nimekosea sana.
Ni kweli.
Mimi mpaka sasa na hata wakati niko gerezani asubuhi nilisema kwamba ile kazi ni njema sana, vyovyote itakavyochukuliwa kwamba ni hatua ya itakayochukuliwa ni mbaya sana, lakini mimi nasema kwamba kazi aliyoifanya mtumishi wa Mungu ya kuimba hiyo, na mimi kazi niliyoifanya ya kupiga huo mziki ni kazi njema ambayo kila nikitazama nasema kweli hii ndio iliyonifanya niingie kwenye fahari kama hii, kwa sababu mimi najihesabia kwamba kuingia kwenye mambo kama hayo au kwenye jambo kama hilo, naona kwangu mimi ni fahari sana, kwa sababu ndo tunatimiza maandiko yanavyosema.
Amen. Amen.
Kwa si jambo la ni kweli kibinadamu unaweza kusema ni kama umeonewa, lakini kiuhalisia ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo nashukuru sana pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nikiwa kule nilikuwa nasikia taarifa kwamba kuna watu wanapaza sauti juu ya jambo hili, kulingana na taarifa za habari za hapa na pale, watu wanasikiliza, wanasema watu wanapiga kelele juu ya swala hili.
Sana sana.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo. Sina maneno mengi ya kuongea zaidi, tutazidi kujulishana yanayoendelea.
Mimi nina swali naomba nikuulize Producer Hezekia.
Naam.
Unasema kwamba hujala toka ulipoingia mle, imekaeje?
Hiyo
Umekaa mle siku ngapi na umekula siku ngapi toka ulipokuwa mle?
yani siku ya mwisho kabisa ya kula, kwa sababu nilifahamu Alhamisi wangenikamata. Kwa hiyo nilijikaza nikala ugali kidogo, nikijua kabisa huko nakoenda nataka niingie kwenye swaumu kidogo. Kwa hiyo nilikula Alhamisi hiyo, toka hiyo Alhamisi nilichokuwa nakunywa siku zingine ni chai tu kwa ajili ya mazingira ya baridi mle. Kwa sababu tuko wengi mle, huwezi ukanywa chai nyingi, lazima uchukue kikombe kidogo angalau kubalance na wenzio. Unaweza ukachukua kikombe kimoja na wachia na wengine. Basi na nimekuja kunywa uji siku ya Jumatatu nilipokuja kunywa, na nimekunywa uji tena kikombe kimoja leo wakati tuko mahabusu kule, sababu niliona sasa ni kama nilikuwa najisikia kama kizunguzungu, nikasema ngoja ninywe hata uji kidogo, lakini njaa haikuwepo. Kwa kipindi chote hicho ni kama siku 5 niseme kwamba ndio nilikuwa kwenye aina hiyo ya maisha.
Kwa nini ulikuwa hauli chakula?
Jambo la kwanza ni ile huzuni kwamba ni kweli tumeandikiwa haya, lakini njia iliyotumika na namna yalivyokuja kuja ni kama bado nilikuwa naifikiria sana kwamba inawezekanaje kusema madhaifu ya uongozi, kusema madhaifu ya serikali yatupelekee kuingia kwenye shida kama hii. Kwa sababu nilikuwa nawaza kama huo wimbo tungeimba alafu tukapongeza kwamba mnafanya vizuri, wasingetuchukulia hatua kama hii.
Wala.
Lakini alimadam tu tumesema madhaifu yao na mapungufu yao, basi unakuta wamereact kwa kiwango hiki.
Na kwani wewe kuna chochote ulichoongea katika ule wimbo na sauti yako mle?
Kwa hiyo kwa mimi pala hakuna nilichoongea zaidi ya kupiga mziki.
Kwa unatumiwa kwa kosa gani?
Kwa sasa sijajua, pengine tukitoa voko tukaruhusu beat lina uchochezi, sijajua. Sababu ni moja mambo ambayo nayafikiria sana kwamba tujaribu basi kumute voko alafu turuhusu beat, mniambie uchochezi uko wapi.
Takabiti lina uchochezi.
Kwa ni moja mambo ambayo nayafikiria sana.
Jamani, mimi niseme kwamba mimi ni mtuhumiwa namba 2.
Sijapata.
Namba 2.
Sababu mtuhumiwa namba moja, sogea kidogo, sogea kidogo.
Namba 1 Sifa.
Mtuhumiwa namba moja Sifa hapa, mtuhumiwa namba mbili mimi hapa.
Namba moja mimi hapa.